Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku vita vikiendelea baina ya Rigathi Gachagua na wabunge, sasa wabunge na viongozi kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya wamemshambulia vikali yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, wakisema kwamba Kimani Ichung'wah ndiye anachochea hoja ya kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua uongozini. Kulingana na viongozi hao akiwemo yule ambaye ni seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, wanasema kwamba sasa Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah sijui chuki yao ilianzia wapi, na ambapo viongozi hao wanamsuta Kimani Ichung'wah, wanasema kwamba Kimani Ichung'wah ni mojawapo ya viongozi ambao wanachukia Wakikuyu sana, na ambapo wanasema kwamba Kimani Ichung'wah alimchukia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na sasa safari hii anataka kumuondoa yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo sasa wanasema kwamba kama kuna kiongozi ambaye huenda ameweza kumshawishi Rais William Ruto kuweza kumng'atua yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua uongozini ni Kimani Ichung'wah. Ikumbuke kwamba uhusiano baina ya Kimani Ichung'wah na Rigathi Gachagua umekuwa mbaya zaidi, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda Kimani Ichung'wah alimchukia Rigathi Gachagua. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kutangaza kufanya kazi ama kuwa na uhusiano mwema na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo kutoka kitambo Kimani Ichung'wah alikuwa anamchukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba ni Kimani Ichung'wah ambaye amefanya Rigathi Gachagua abanduliwe uongozini ama unafikiria kwamba labda tu ni kutokana na utendakazi mbaya wa Rigathi Gachagua? Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.